TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa muda ni mdogo hatuna mengi. Lakini kabla shekhe hajazungumza, tulizungumza kwamba shekhe atakuja kutuzungumza mengi hapa. Atakuja kutuzungumza mengi. Kwa hiyo yale ambayo atazungumza tuyashike, tuyakamate kwa makini, kwa maneno na vitendo kama alivyotufahamisha. Ni mengi ametufahamisha. Kazungumza kwa Kiswahili na kwa Kirundi kwa ufasaha uliokuwa mkubwa, na ametufahamisha mengi mambo ya lazima, ya maana, ya faida. Kwa hiyo tuyashike, tuyaweke katika magegu kwa maneno na vitendo. Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie, ambariki pamoja na uongozi wote ambao waliokuja nao, pamoja na viongozi wetu wote ambao wamekuja kutunga mkono. Shekhe huyu ndiye anaitwa Sheikh Zuberi. Sheikh Zuberi huyu kama alivyozungumza kwake ni barabara 5 anakotumikia, barabara ya 5 namba 28. Ana duka mbili kubwa kubwa pale, ziko pale zote, ukifika pale utamuona. Ni kiongozi na imamu mkubwa na uongozi wote wa msikiti wa barabara ya 5. Pale kuna misikiti miwili. Barabara ya 5 kuna msikiti mmoja mkubwa na mwingine msikiti mdogo. Sasa usimtafutie kwenye msikiti mkubwa, mtafutie kwenye msikiti mdogo, ndio utampata pale. Kwa hiyo ni kiongozi wetu, ni shekhe wetu kwa mengi kama jinsi alivyokuzungumzia. Kwa hiyo tunazidi tena kumwomba Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah. Kwa hiyo kama mnavyoona tuko hapa na serikali. Tupo hapa tuko na serikali. Kwa hiyo kiongozi yoyote anapokuwa sehemu yoyote, basi kama vile amewakilisha serikali nzima, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa serikali wakati huo. Kwa hiyo hapa tunao viongozi wa serikali. Kwa hiyo hatuwezi kutoka hapa bila kusikia neno la serikali ambayo imetukuta hapa. Kwa hiyo tumkaribisha bi mkubwa wetu, mama yetu, dada yetu, mkubwa wetu, mdogo wetu, bi sekteri wa kiongozi wa nafasi hii aje na atufikishie yale ambayo alionayo inshallah.
Mvuga mu Kirundi, amahoro y'Imana bane natwe. Mbanje gushimira Imana muhora mugira vyose yo yatuzindukanye tukaba turi amahoro muri aka kanya, duhumeka impwemu z'abari bazima. Nshimiye cyane cyane abigoye bakatuzanira ibi bikoresho by'abanyeshure b'imfuvyi n'abatishoboye, turabashimiye cyane. Mushishikare kugira uyu mutima w'urukundo, cyane cyane uwabarongoye akitwa Sheikh Zuberi, tubashimire nabo mwagendanye. Impanuro mwaduhaye twazumvise. Turabayisilamu n'abayisilamukazi, turi mu ntwaro n'abavyeyi. Ngo masaba aba bavyeyi rero, iyi ngabanwa turonse ntimuronse mwebwe mwenyene, turonse abayisilamu twese. Muyifate nka nkama. Bariko barigora kugira ngo abo bana bige, namwe ntimubojane mu nzira zitaroranye. Ikibabaje nuko abana b'abayisilamu bacira amashure hagati, bariko barafashwa hatabuze ikintu babafashisha. Natwe turabasaba tuti uwubuze ikintu mu ntwaro aza twiganire, turabe uko twotarataza tukagenda guca hirya nino kugira ngo turabe ukuntu twobikora. Hanyuma turafashanya, abagize ingorane turabaserukira kwa musitanteri, tukavuga ingorane zabo kikagenda, kuko kitavuzwe ntikimenyekana. Uraza ukakivuga, mugabo ntibatute kwikuvyo ngo naka yarabaye ku ntwaro ntiyadufashije, nawe ataco wavuze. Ikindi kigira kabiri, abamama b'abayisilamukazi mubonye inkwano ngo umuntu avuye Sauza canke avuye i Buraya, mukura abana mu ishure hataragera ngo bagiye kurongorwa, hanyuma bakagira ubuzima bubi. Kandi.
Abariko baritanga ayo mahera agapfa imfa gusa. Mwihangane rero, umwana ariko arafashwa, mugerageze naho boba babiri canke batatu, ntituve ngo batubwire vya bindi ngo abaswahilikazi ngo bagenda gusa kurongogwa, bashitse mu wa gatandatu ngo bakaca bagenda kurongogwa. Natwe twikure kwako kagaye nk'abayisilamukazi, mwigumye murafise ababashigikiye, idini rirabashigikiye, intwaro turabashigikiye. Atayandi sinirwe ndatwara umwanya, nshimiye cyane mwebwe abavyeyi mwitavye n'aba bana bitavye bakigora bakaza, cyane cyane abashitsi baje batugendeye bava i Bujumbura. Imana ibahezagire cyane. Ego.
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kile ambacho kilichotukusanyisha hapa sasa ndio tunataka kukifikia. Kabla shekhe hajachukua nafasi, narudi tena, kuna jambo moja ambalo shekhe alilolisema likubwa sana la sisi wazazi hasa na wanafunzi na watoto zetu. Hizi kaya ambazo zinaweza kuja kutolewa hapa sio kwamba zinaokotwa barabarani, haziokotwi barabarani kama nilivyozungumza, zinaendea gharama kama ndivyo zimejaa kaya hapa, zote hizi ni gharama. Sasa kuna jambo, sisi ni wazazi, tumesomesha watoto, wameshasoma, tunajua mambo yalivyo manyumbani. Unakuta mtoto akishapata makaye hivi, ili darasa akishalitoka, hizi kaye zimebaki nyuma, zinakuwa ni kaye za kukongea moto. Zinakuwa ni kaye za kukongea moto wallahi. Au mtoto akiwa labda hakuna chumvi, hakuna sabuni, unachukua kaye za mtoto, chukua peleka dukani, wewe kauzishe, watapata sukari ya kufungia sukari. Wazazi watoto, jambo la namna ile wallahi tuliache. Mtoto atasoma afike degree za juu, yuko university, lakini kuna siku anatuma katuletee kaye la darasa la 6. Kuna kitu tunataka tutizame hivi. Na kama hakuliletwa anakata mapoint. Tumesomesha watoto ametufika sisi. Mtoto yuko university huko, lakini unakuta mtoto anatoa nauli anakuja nyumbani. Mzee, nimetumwa kaye la darasa la pili. Kuna kitu nataka utizame. Sasa kama wewe ukiyatunza utalipata? Mtoto kile ambacho angepata kule anakikosa kwa sababu ya kutokutunza makaye. Kwa hiyo hawa wazee wetu na mashehe wetu wanaotufanya tuwaheshimu, na haya makaye ambayo tunayopata tuyaheshimu. Makaye ya watoto yawekwe tangu darasa la kwanza mpaka kufikia mwisho, yawe yako imara, yamestiriwa, ndio vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaishia hapa. Nashukuru zetu, tumeshashukuru ni nyingi. Tuombe Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, na yote ambayo Sheikh aliyasema hapa mmesikia, amesema kwa Kiswahili na kwa Kirundi kizuri, japokuwa anasema Kirundi kina mgora, lakini Kirundi kizuri sana ambacho tumekisikia, japokuwa hatujui kukisema, lakini kukisikia tunakisikia. Ametuambia mengi, na yale tu ametuambia basi tuyashike kabisa kwa makini insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamkabidhisha Sheikh sasa aweze kufikia kunako kazi yake ambayo iliyowaleta hapa.
Na vipi mzee, hakuna hata neno kokote?
Kama dakika moja.
Kama ongezea nami niongezee mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabisa katika sisi wa viongozi wa hii sehemu, cha kwanza tunaanza kushukuru kuona ametusaidia wanafunzi kama hawa. Na ukija kuangalia umuhimu wa wanafunzi kwa siku ya kesho au kesho kutwa, tutakuwa tuko na mipango nao kidini, hata katika administration kwa leo penye tunapoelekea. Na tumefurahi sana kusikia shehe wetu Zuberi hapo, kusikia sio kila siku sisi tutakaa tunawapeni. Ni kweli, na sisi sio kila siku tukae tunategemea. Mheshimiwa shehe wetu Zuberi, pana kitu kimoja kabisa inabidi tuelewe. Kwa hivi sasa, kwa mimi upande wangu, kwa hivi sasa tumefurahi sana kuna labda kwa hii vitu umetuletea. Tunakuomba kwa mwaka mwingine mtuombe watu 100. Insha Allah na sisi tutaongezea katika wa viongozi wenye mu administration ndani ya vingine na mashehe, na sisi tuweza tukatafuta kati ya watu 50, watu wote wafika na, yani wa vijana wetu na wanafunzi wetu wafika na kuwa 175 hadi 200 insha Allah. Allahu Akbar. Ndio kabla Mheshimiwa Mwalimu Rajabu ushasikia devoir tumechukua zaidi ya wanafunzi kuanzia 75 kupanda hadi 100, na wenyewe waheshimiwa hapa kama mtatukumbuka na sisi mtuwekee wanafunzi 100 na sisi tuongezea wa kwetu insha Allah tutawaitisha hapa, mnakuja tena siku tukabizia wa vijana wetu, mnakuta na sisi kama ni karto moja kama ni kae mbili zitakuwa ziko hapa. Ndio tukifanya kweli kwa nyuma umeongea ni kweli, sisi Waislamu kabla wapa Rumonge hatuna umoja, hatuko pamoja, na tuko watu wa kwanza tunafurahia mwenzetu akipatwa na tatizo tunaifurahia. Aki kwa hivi tunaweza tukaomba mashehe wetu kama vile mheshimiwa yuko hapa na shehe wetu yuko pale na wengine, tukae chini kabisa kwa sisi Waislamu tujitahidi tuwe pamoja kwa kusaidizana. Bila hivyo naona Waislamu hatufiki fasi yoyote. Tukienda katika vitu vya education Waislamu tuko zero. Tukienda vitu vya ekonomi au vitu vya uchumi kwetu upande wetu wa sisi hata ndani ya ua tuko zero. Na ukiangalia na kingine, ndugu zangu Waislamu, Sheikh Zuberi, mtusaidie sana wa mama zetu kutusomesha sisi, walisumbuka sana na wao wanasumbuka sababu ya mtaji mdogo. Unaona mtu anapoenda kuchuuza renga renga kuna mtaji wa 20,000 afu baadaye unategemea kutoa 5,000 ya kuemelea watoto watoke shule, unakutana na makayo, unakutana na sisi ni shida. Ndio mnaweza mkatukumbukia wazazi wetu ili wapate sia kutusaidia na sisi tuendelee masomo. Ndio cha pili labda naweza nikasaidia ni kwa wazazi, mjitahidi sana mtizame ya makae leo. Unaweza ukapewa kae au kama ushanunua mengine au mjomba wake au shangazi yake, kama ile familia yenyewe aliongea inaweza kuwa labda ishanunua makae. Sasa kama ishanunua makae, jitahidi ya makae yaweke, labda watatumika mwaka mwingine, inaweza ikawa vizuri zaidi. Na kingine tunaomba mfuatilie sana wanafunzi, msaidie wanafunzi. Sekteri pale mheshimiwa aliwahi kuniita wakati umoja na mkubwa wa chama mprovince, akanambia tukifanya uchunguzi viwanja vya play, hii play za kucheza mida ya masomo kuanzia saa 12 alfajiri viko msantre iribe. Kweli pakuwa play kama 28. Nilijitahidi kwa huyu muda play zote nimebakia nazo ni play zinafungua muda wa wanafunzi wote wametoka shule, ndio tuliokubaliana. Na wenyewe walishindwa, walifika natoka hapa. Na ndio maana kwa sisi hapa kwetu wa vijana wetu wa Kiislamu hata point hivi kidogo tumepandisha kidogo. Ndio na mimi nakuwa nimefikisha hapo, na mimi nikisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viongozi wetu wa serikali tumesikia na wao wametufikishia msaada wao mkubwa, na wao ambao watakuwa kwa nao, lakini tukiwa pamoja na wao, sio kwa wao wenyewe. Wazee mtusikia huko jamani, msifanye tena baraza mbili. Nadhani mmemsikia kiongozi wetu na kiongozi wetu mkuu mmemsikia. Kwa hiyo ni sisi kuwa na wao. Hili jambo alilosema la watu ambao kuongezea 70 75 wao wakiwa 200, sio wao wenyewe, ni wenyewe pamoja na sisi, kama jinsi mlivyoona tuliokutanika hapa. Kwa kifupi ni hayo. Na kabla Sheikh hajachukua nafasi, tunakuombeni kwa upande wenu kina mama, nani yoyote anaweza kuwa na jambo lolote, na nyie pia mmoja wenu kati yenu na yeye aweze kufikisha shukrani yake kama yupo, alhamdulillah, hata dakika moja mbili tu.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza mbele ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuchagua katika watu wengi, katuchagua sisi. Mara ya pili tunashukuru viongozi wetu kwa kutufikiria. Kama mimi nilikuwa na mawazo sana ya makaa ya watoto, na watoto wanne, mimi ni mjane, ni mayatima. Nashukuru sana, Allah awalipeni. Kikubwa ni shukurani tu, hatuna kingine. Allah awalipe, azidishe riziki, awape nguvu na mzidi kutukumbuka inshallah.
Allahumma amin, amin.
Tuna la zaidi isipokuwa tunamkaribisha sasa shekhe wetu aweze kutufikishia yale ambayo yaliyofanya wao kuweza kufika hapa inshallah.
Kabla kugawa, mheshimiwa ameniomba vitu viwili. Swala la kwanza ameniomba namna ya kwamba tuwape watu 100.
Na wao wataongezea 75. Unajua neno la mkubwa, mkubwa hawagi na ombi, mkubwa na kuaga na amri. Inshallah ombi hili mimi nalikubali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwaka kesho katika idadi ya ofisi yetu inshallah tutawapa watoto 100, lakini kwa sharti naombeni mumuogope Mungu. Katika watu 100 mumuogope Mungu. Msifanye upendelevu, msifanye ubaguzi. Watoto wote ni watoto wetu. Kila mtoto anayestahili kupata apate kwa kuwa anastahili kupata. Msendi mkamwandike mtoto kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtoto wa ndugu yangu. Wallahi ni amana na mtaulizwa mbele ya Allah. Na ala ala niliwafahamisha, ala ala nimewafahamisha, nendeni mkawatafute watoto wa mayatima na watoto wa Waislamu wasiokuwa na uwezo. Na hao 100 sharti ni hiyo hiyo, tuinuane. Lakini na nyinyi mueneze ngapi? 75. Na nyinyi mueneze 75. Watoto wa 75 na wao pia muwaeneze hapa. Leo tunaweka hapa ndani. Nataka mwaka kesho idadi iwe 175 na wazazi wao tutakuwa watu 300, na wataka hapa baraza hapa. One. Tena hapana kuangalia tu Rumonge hapa. Angalieni na hivi vitongoji vya hapa pembeni. Wote mkusanye kusanye pale watoto. Mara nyingi sana sadaka zinapokuja zinaishia tu kwa wale wale ambao na Waislamu wote ni wandugu, na tena muhakikishe, tuhakikishe watoto wetu wanasoma. Jambo la pili ambalo kiongozi kaomba, wa mama zetu wanafanya mitikazi ndogo ndogo, mtihani wa 20,000 wangapi. Ili jambo mimi ningeliomba viongozi, maimam, shekhe na shekhe, ili swala watakapolihitaji wanikute ofisini, tukae chini tuangalie tutafanya nini, lakini nachowaambia sintowaangusha. Sasa idha atakum karimu qaumin fa akrimuhu. Akida yetu ya sunna wal jamaa inasema atakapowajilieni mtukufu wa watu na kiongozi wa watu, basi mkirimuni. Acha tumkirimu bi mkubwa na uongozi wao ndio watugawie hizo daftari. Sisi tutaita majina na wao waje wagawe. Umeelewana? Maana yake hata siku yoyote waele, Uislamu ni dini ya amani na usalama, na hawa ni viongozi wetu, muwaheshimu na tuwaheshimu, kwa kuwa dini yetu ya Uislamu ni dini ya kuheshimu uongozi. Sasa kwa hiyo majina tuliopewa yako hapa na tutaitia hapa, na ninaamini kwamba kila mtu yuko. Lakini sisi programu zetu mara nyingi tunakuwaga tunafanya hivi, siku ya kutoa tunakuja, mwenye hayuko na lake hayuko kwa sababu programu alipewa, isipokuwa yule atakayetoa sababu ya kueleweka. Kwa hivyo tungemwomba mheshimiwa aje na serikali yake hapa, wasimame hapa, tunaita jina, mwanafunzi anakuja, wanakuwa wanamkabidhi mzigo. Mheshimiwa, sijui mtasimama hapa vizuri, wangesimama hapa. Naam, mama asimame hapa. Kila fungo limoja limoja anatoa, lingine anatoa, lingine anatoa. Mnaona ni mababe mababe. Sasa nimeona wanaingia ndani, nilikuwa natafuta nafasi ya kupita, kumbe Waislamu. Haya, inshallah tukae kimya, kila mtu ajisikie. Tunaanza somo la kwanza. Ramadhan. Tunaenda kumstari, tunaita hapa kuanzia na somo la kwanza. Ramadhani Twalibu Hussein wa somo la kwanza. Ramadhani Twalibu Hussein.
Irambaye Twalib Hussein. Irambaye Twalib Hussein.
Irambaye Twalibu Hussein. Mkabidhi. Keza Kimana Feza Mulamba. Keza Kimana Feza Mulamba. Keza Kimana Feza Mulamba.
Rashid Musaba.
Butinyimana Rashidi Musaba. Butinyimana Rashidi Msaba.
Nshimirimana Salua Idi.
Shimirimana Salwa Idi. Mwaka wa mbere. Shimirimana Salwa Idi. Aya, tunakwenda somo la pili.
Mugisha Ismail.
Mugisha Ismaili Isa.
Niyonkuru Jembe Jumbe.
Zuleha.
Niyonkuru Zuleha Jumbe.
Niyonkuru Zuleiha Jumbe. Niyonkuru Zuleiha Jumbe. Niyonkuru Zuleiha Jumbe. Niyonkuru Zuleiha Jumbe.
Gatema Juma Mulamba.
Gatema Juma Mulamba. Gatema Juma Mulamba.
Munezero Aisha Irfani.
Munezero Aisha Halfani. Munezero Aisha Halfani. Munezero Aisha Halfani. Weka pembeni. Tuendelee, tuendelee.
Rukundo Salma Amisi. Salmu Amisi.
Rukundo Salma Amisi. Mwaka wa kabiri. Rukundo Salma Amisi. Mbio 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 mbio.
Nyandwi Ismail Ismail.
Nyandwi Ismaili Ismaili. Nyandwi Ismaili Ismaili.
Harerimana Abdul Jumbe.
Harerimana Abdul Jumbe. Harerimana Abdul Jumbe. Mwaka wa gatatu.
Ndayisenga Ibrahim Rajabu.
Ndayisenga Ibrahim Rajabu. Mwaka wa gatatu. Ndayisenga Ibrahim Rajabu. Hayuko? Naam.
Victorimana Amida Juma.
Victorimana Amida Juma.
Nshimirimana Fatuma Juma.
Shimirimana Fatuma Juma. Shimirimana Fatuma Juma.
Harerimana Hama Said.
Harerimana Hama Saidi. Harerimana Hawa Saidi. Aya.
Nshimirimana Faida Ali.
Shimirimana Faida Idi. Shimirimana Faida Idi. Mwaka wa tatu.
Hakizimana Hassan Alfani.
Hakizimana Hasani Halfan. Hakizimana Hasani Halfan. Hakizimana Hasani Halfan hayuko.
Namuhinda Sumaya Juma.
Na Muhinda Sumaya Juma. Mwaka wa gatatu.
Munezero Johari Idi.
Munezero Johari Idi. Munezero Johari Idi.
Nizigiyimana Rami Shabani.
Nizigiyimana Rami Shabani. Nizigiyimana Rami Shabani.
Nsengimana Samir Musa.
Nsengimana Samir Musa. Nsengimana Samir Musa.
Kezakimana Adija Isa.
Kezakimana Adija Isa. Kezakimana Saidi Adija Musa.
Bigirimana Lukman Abdurrahman.
Bigirimana Lukmani Abdurrahman. Bigirimana Lukman Abdurrahman. Hayuko?
Na wazazi wenye wako wanasikia majina tu wanaweza kuja kuwachukua.
Au wazazi wa hawa wapo? Okay, sawa, basi basi.
Tunaingia msomo la nne. Ntakirutimana Isa Shabani.
Ntakirutimana Isa Shaban.
Ndizeye Ayubu.
Ndizeye Ayubu Isa.
Nibitanga Eliasa Saidi.
Nibitanga Iliasa Saidi. Nibitanga Iliasa Saidi.
Ndayisaba Juma Juma.
Ndayisaba Juma Juma. Umwaka wa kane. Ndayisaba Juma Juma.
Nshimirimana Hamza Musaba.
Shimirimana Hamza Msabaha. Shimirimana Hamza Msabaha.
Shirakeza Ali Saidi.
Shirakeza Ali Saidi.
Shirakeza Ali Saidi.
Nahimana Salama Ismail.
Nahimana Salama Ismaili. Nahimana Salama Ismaili.
Irakoze Ali Idi.
Irakoze Ali Idi. Irakoze Ali Idi. Irakoze Ali Idi. Yuko? Dogo vipi?
Hakizimana Hussein Alfani. Hakizimana Hussein Alfani.
Hakizimana Hussein Halfan. Hakizimana Hussein Alfan. Hakizimana Hussein Halfani. Hayuko. Sogea huko, sogea huko. Irakoze Amisi Isa, somo la tano. Amisi Isa, mwaka wa gatanu.
Harerimana Mustafa Hussein.
Harerimana Mustafa Hussein. Harerimana Mustafa Hussein.
Ndikumana Saidati Saidi.
Ndikumana Saidati Saidi. Ndikumana Saidati Saidi.
Nzomukunda Janete Juma.
Nzomukunda Janete Juma. Nzomukunda Janete Juma.
Sindayihebura Fatu Ismaili.
Tuelewane kidogo. Kuna wenye wamelala wa kusikia huku. Sindayihebura Fatu Ismaili.
Bizimana Yusuf Alfani.
Bizimana Yusufu Halfan. Bizimana Yusufu Halfan.
Hatungimana Musa Musa.
Hatungimana Musa Musa.
Unaitwa nani?
Bizimana Yusufu Halfan. Hatungimana Musa Musa. Ni wewe?
Naomvukie Hamisi Abdul.
Naomvukie Amisi Abduli. Naomvukie Amisi Abduli.
Andika ndahomvukie.
Naomvukie ni wewe?
Ndahomvukie Ntakirutimana Zainabu Mulamba.
Ntakirutimana Zainabo Mulamba. Ntakirutimana Zainabo Mulamba.
Munezero Bora Shabani.
Munezero Bora Shabani. Munezero Bora Shabani. Somo la sita leta hapo. Kaneza Amina Minani. Kaneza Amina Minani.
Ndayishimiye Hamisa.
Ndayishimiye Amisa Said.
Ndayishimiye Hamisa.
Subin. Ndayishimiye Amisa Saidi.
Khadija Munganiro Juma.
Adija Munganiro Juma. Adija Munganiro Juma.
Uwimana Feza Musa.
Uwimana Feza Musa. Uwimana Feza Musa.
Hakizimana Tausi Isa.
Hakizimana Tausi Isa. Hakizimana Tausi Isa.
Ndayicariye Ismail Abdul.
Ndayicariye Ismail Abdul. Ndayicariye Ismail Abdul.
Hakizimana Rahim Jumbe.
Hakizimana Rahim Jumbe. Hakizimana Rahim Jumbe.
Irakoze Aisha Isa.
Irakoze Aisha Isa. Irakoze Aisha Isa.
Irakoze Osama Saidi.
Irakoze Usama Saidi. Irakoze Usama Saidi.
Tunaingia somo la saba.
Umwaka w'indwi.
Nibitanga Saidi Omar.
Nibitanga Saidi Omari. Nibitanga Saidi Omari.
Nizigiyimana Kudra Saidi.
Nizigiyimana Kudra Saidi.
Ndikumana Hajara.
Ndikumana Hajara. Ndikumana Hajara.
Sindihebura Walda Abdurrahman.
Sindihebura Walda Abdurrahman.
Mbawe Abdushakur Jafari.
Mhawe nao Abdul Shakur Jafari. Mhawe nawe Abdul Shakur Rajab.
Kaneza Hafsa.
Umwaka w'umunani.
Kaneza Hafsa Saleh.
Kaneza Hafsa Swaleh. Kaneza Hafsa Swaleh. Kaneza Hafsa Swaleh.
Irakoze Fahdi Hashim.
Irakoze Fahadi Hashim. Irakoze Fahadi Hashim.
Irankunda Ikra Hashim.
Irankunda Ikra Hashim. Irankunda Ikra Hashim. Ari aya. Watoto kimya kimya.
Somo la tisa ni umoja.
Somo la 9.
Ni umoja. Kaneza Lailat Rajab.
Kaneza Lailatu Rajabu. Kaneza Lailatu Rajabu. Tunarudia tena hawa waliokuwa hapa. Kanuni yetu sisi hatumbagui mtoto hata huyu hata mmoja. Haiwezekani chakula cha kondoo kawekea ambaye hayuko. Aliyokuwa na muhimu hapa, tutaangalia wale waliokuwa hapa ambao wanahitaji ndio tutawapa, la sivyo tunarudia nazo. Ndio kanuni yetu, hakuna kumwekea mtu, ili na mwaka kesho nidhamu aitambue. Bizimana Yusufu Halfan hayupo. Somo la 5. Hakizimana Huseni Halfan. Hakizimana Hussein Halfan. Inawezekana kwamba ni familia moja hii. Somo la 4 na la 5. Bigirimana Lukman Abdurrahman. Samahani. Bigirimana Lukman Abdurrahman. Wako wapi mzee? Naam.
Ndio samani hapa kwa wanafunzi wengine wako shule. Kwa wanafunzi wamoja wako shule.
Familia yao hapa, wazazi wao wako wapi? Wazazi wao wako wapi? Watoto sawa wako shule, wazazi wao. Si unaona wengine wazazi wamechukua?
Kuna mmoja hapa mwingine mzee. Anaweza Hafsa. Ndio pamoja na
Kaneza Hafsa. Ari hese.
yuko shule.
Kuna mwenye alitumwa?
Kama kuna mwenye alituma anaweza kasema.
Mkabili sekteri.
Kuna mwenye ametumwa?
Watoto semeni.
Sekteri ni nani mzee?
Mimi.
Ndio, Wenye wametumwa. Sisi hapa katikati tunavyotumia watu wote ni aina moja. Tena mnisamee. Mimi nimeshapita mkazi za dini sana. Unamkuta wanaenda kugawa nyama, mtu anaenda na shashe 4. Wakati Waislamu wengine wanakosa. Kwangu haiwagi hivyo. Yule mwenye kuhitaji, tulianzia kule na taarifa. Mzee tulikuwa tunapigana naye simu, nataka wawe hapa. Kila mmoja nataka. Maswala ya kusema kwamba wataniletea nyumbani hakuna. Hakuna. Ndio kawaida si tunavyotumikaga. Akiwa mfano yuko shuleni, mzazi wake yupo. Kumbe kama mzazi wake hakuna, hakuona kile kitu kama kina umuhimu. Kama yuko shule, kama yuko hospitalini, tukijua yuko hospitalini hakuna wasiwasi. La sawa sawa. Je, mzee, taarifa ulitoaga rasmi za kuhusu wazazi na wanafunzi kwamba leo?
Nani rasmi sana
Aya. Ndayisenga Ibrahim Rajabu. Ndayisenga Ibrahim Rajabu. Naam. Munezero Aisha Halfan. Tunasimamia hapa. Mwanyinyi kuna mzazi ambaye anaweza kuwa yuko hapa ambaye hakupata? Mwanyinyi wenye wako hapa. Kuna yule ambaye ndani ya hii liste anaweza kuwa hakujisikia? Asmani. Asani Asmani. Asani Asmani.
wewe ni nani? Wewe ni
Yuko wapi Hassan Asman? Ndio mtoto wake.
Hatungimana Juma.
Somo la ngapi? Somo la kwanza. Somo la kwanza Hatungimana Juma hamna. Ni angalia hapa kama mna somo la kwanza Hatungimana. Au umo hamna, angalia kwanza hapa. Msomo la kwanza Hatungimana Juma hamna. Aliandikishwa. Wa somo la sita? Mpe ile sita. Asante. Aya, wa somo la kwanza nani? Subiri, subiri. Wa somo la kwanza ni wewe. Mwingine? Somo la ngapi? Somo la kwanza. Mwingine? Mama, somo la ngapi? Somo la kwanza. We somo la ngapi? Somo la nane. Unasema? La tatu. Safi. Somo la nane. Hakuna mwingine? Dada, mbona wewe umesimama? Nini mama? Sote hizi tunamwachia imamu, atamtafuta mwenye atakuwa hayuko. Hizi ni zenye tulikuwa tumeleta za ziada, kama atakuwa hakuna. Sasa hizi mali yetu tunarudi nazo, weka ndani ya gari. Aya, naomba kila mtu tuone aoneshe daftari zake alizopata. Sote kwa pamoja inshallah. Mashaallah. Mashaallah, wale kwa ndio pamoja wote mashaallah, alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawashukuruni nyote kwa dhati. Viongozi wa serikali tunawashukuruni kwa kutusaidia, na ujio wenu ni Mungu alitaka mfike hapa ili tusaidiane katika kazi na tushirikiane katika harakati za kazi ambazo tuko tunazitumika. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na pia na shukrani nazitoa kwa shekhe na shekhe, hawa wazee wamelala tongo macho, mara kwa mara tunaandikiana, mara kwa mara tunapigiana simu kwa sababu ya umma wao na ndugu wao. Mwenyezi Mungu awalipe moyo, awalipe kila la kheri kwa kazi hii ambayo walioifanya, na ndivyo kiongozi anavyostahili kuwa, wazidi kuwa na moyo. Ombeeni dua viongozi wenu, wamefanya kazi kubwa. Mwalimu Rajabu amefanya kazi kubwa, Shekhe Mwalimu Jafari wamefanya kazi kubwa sana mpaka kutuunganisha na kufikia, wamefika ofisini kwetu, wametumia simu zao. Insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na sote kwa pamoja na mashehe zangu na wazee wangu na ndugu zangu ambao wameacha shughuli zao wakaacha mambo yao kwa ajili ya Allah. Kazi hii tunaifanya kwa ajili ya Allah, hatutaraji malipo ya aina yoyote, hatutaki kwenu shukrani wala hatutaki chochote, bali tunataka malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Sote kwa pamoja tuombeane dua, na muwaombee dua waliotoa, na muwaombee dua walioleta, na muombee dua waliowatafutia, na sote kwa pamoja Allah tupe amani na usalama, atukutanishe mwaka kesho kwa amani na usalama na utulivu. Makosa tuliowakosea mtusamehe. Viongozi kuingia ndani ya kata yenu bila taarifa zenu mtusamehe. Sisi ni wanadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, khitamuhu misk. Bila shaka fuatilia RAIS TV Nurul Islam, bila kwenda mbali kwa subscribe na share pia comment. Hapa kabisa ndipo tamati ya ugawaji wa madaftari. Jamaa, assalamu alaikum. Jamaa, hamjambo jamani? Aha, labda una kitu ambacho unaweza kuzungumza kuhusu kazi hii kubwa ambayo umeshuhudia hapa ndani. Karibu. Kwanza jina lako, jina ni?
Kwa jina ninaitwa Mwayaona Juma Tofiki Rumonge.
Mashallah.
Tunawashukuru sana kwa kutuletea zawadi za madaftari za watoto wetu.
Naam.
Mungu awalipeni.
Allahumma amin.
Na mwaka mwingine inshallah mtuletee ngine.
Kina mama wamefurahi sana na hivyo hivyo makarimu, Allah ulipeni khairi. Bibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa shukrani sana.
Mashallah, naona una
Mwenyezi Mungu awalipe, wazidishie kila la kheri.
amin. Amin.
Kimetoka hichi kizidishe kingine badala ya hichi.
Allahumma amin ya rabbi.
Allah wafikishe kwa usalama na amani, awaondolee misukosuko ya njiani.
Amin. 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 Amin.
Tunashukuru sana. Mpaka tukiwa uhai mwingine mwaka kesho, Mwenyezi Mungu atuweke uhai insha Allah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunashukuru.
Bila shaka alhamdulillah, labda pa kuna kijana mtu.
Waalaikum salam.
Comment ça va?
Ça va bien.
How are you?
I am fine, thank you.
Aha, labda wewe kabisa una lugha imepanda mno. Baba uko somo la ngapi?
Naingia la 9.
Somo la 9. Hebu jina kuna jina. Comment t'appelles-tu?
Jumapili Irangunda Fadi Hashim.
What's your name? Ha, asababu unasemaje kuhusu huu msaada ambao umeshuhudia?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu awajalie kilichotoka hiki kiingie chengine yani.
Amin. Amin. Amin.
Mwende salama, ndio tunashukuru kabisa.
Bila shaka ndugu yetu, fuatilia sana channel ya RAIS TV. Ukiandika RAIS TV Nuru Salam katika YouTube utajiona unazungumza comment ça va, uvati. Okay, inshallah. Bila shaka hapa pia kuna binti mdogo. Dada, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hau jambo.
Sijambo.
Uko somo la ngapi dada?
La tano.
Somo la 5, kubwa ndogo?
Kubwa.
Ah, kubwa. Ah, basi njoo kidogo, njoo basi. Asa hebu unasemaje kuhusu haya makai katika mkono wako?
Tunashukuru sana kwa msaada. Mwenyezi Mungu awajalie,
Amin.
awalipe kila la heri.
Amin, amin, amin.
Penye pametoka hivi patoke vingine.
Allahumma amin. Kisha palikuwa kijana wetu. Hebu njoo baba, njoo kidogo wewe. Mwanzo pale nilikuuliza wewe. Nilikuuliza kasema mbona ulikuwa hauna raha? Asibu umeshuhudia au bado?
Nimeshuhudia.
Aha, sasa unasemaje bwana?
Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Naam.
Labda huyu kijana mdogo somo la 7 jamani. Subhanallah. Allah kulipe kheri bwana, uwe na juhudi usome sana. Na hivyo hivyo usome dini yako inshallah. Kwa sababu dini kizungu utakwenda vizuri inshallah. Bila shaka watu wa Rumonge kwa kweli safi sana Rumonge. Kuna neema kubwa sana hapa. Allah walipeni kheri inshallah. Bila shaka naona ndio kwanza mwisho hapa. Allahumma amin, Allahumma amin.
Salama, awatoleeni matatizo njiani. Tunashukuru sana kuona mayatima wetu wamepata madaftari. Tulikuwa tumeshatupa tamaa kama watoto hawatosoma. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri.
Amin, amin, amin. Bila shaka hapa ndipo kabisa mwisho wa kutoa nanga. Lakini bado kuna waheshimiwa viongozi wa serikali pia inabidi kuwahoji baadaye ili tuone kwamba tunafunga mlango wetu. Lakini tunasema tena ambaye tunaye mashuhuri leo kameramani Bwana Idi Bukuku katoka Bujumbura hadi Rumonge, labda ndo mara ya kwanza kufika Rumonge bwana huyu. Labda mara ya pili. Mara lake mashallah, mara lake alhamdulillah. Hapa ni Rumonge jamani hapa. Rumonge tumeona mandhari mazuri sana alhamdulillah, bahari nini, barabara kama kawaida. Bila kwenda mbali tu subscribe kisha jaribu pia kushare na hivi hivyo comment na ku like ili uendelee kuchuma kwa wepesi tu vitu ambavyo vinarusha live na RAIS TV. Ndugu yako katika dini Abubakar Zubair maarufu Haba Sauda, tunasema mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shughuli ambazo tumeshuhudia harakati ya kugawa madaftari, Sheikh, kama wewe kiongozi katika serikali, Sheikh, unaweza kusemaje kuhusu jambo hilo?
Ndio, katika jambo la leo kabisa nimeshukuru Mungu kuona wanafunzi 60 wamepokea makae na muda wa kuanza masomo ndio kama huyu huyu, na nimefurahi pia kama waheshimiwa viongozi mashehe wetu wametuletea hizi daftari, na pia nimeshukuru sana kuona na sisi Yani watu wenye kuongoza hii sehemu nasi tukumbuka. Ndio, na ndio maana sehemu kubwa tunazidi kwanza tunashukuru sana. Na vijana wetu wanaenda kusoma, vijana wetu wa Kiislamu labda leo au pako mzazi mwingine, pako mwenyewe labda uliona ule mama mweusi mweusi pale alikuwa amekosa mtoto wake kweli nani makaya, lakini kwa muona kisa ibadilika anataka kulia, lakini shehe wetu Zuberi umeona kisa amefanya tu ka system amezungurusha pale madaftari zimepatikana. Ndio kabisa, Mwenyezi Mungu amlipe kila laheri. Ndio kwa sisi kabisa tunashukuru kabisa kwa kisima hivyo kuja kututembelea, na tunashukuru sana mmetuonea watoto wa yatima wa hii sehemu, tunashukuru sana. Ndio, asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mwisho kabisa tukiona mbele hapa kuna jengo, labda ni shule pia au ni nyumba kawaida, ili jengo hili?
Ndio, hilo jengo ni shule. Ni shule na mwenye alisimamia ni Mheshimiwa Mwalimu Rajabu, ndio zaidi anaweza kasema ndio. Lakini pana maduka ya Waislamu nimeona kwa kule nyuma. Pana maduka kule nyuma, juu ni madarasa kabisa.
Kweli Allah alipeni kheri. Tazameni jamani, yani hii ni shule ambayo mashallah Waislamu hapa wa Rumonge wamejitolea 1 2 3, Allah walipe kheri inshallah. Shekhe wetu pia tunashukuru sana. Bila shaka hii ni Rais TV. Rais TV Nuru ya Uislamu. Tunasema tena alhamdulillah, bonyeza kengele hapo, alafu subscribe, kisha ucomment, alafu mashallah alhamdulillah pia ushare, alafu na unaweza ukazungumza pia na maoni yako labda. Kwa hivyo inshallah hapa ndipo tamati ya mkutano wetu huu, tunasema assalamu alaikum wa la minkum. Kwa na bila shaka hapa ndipo tunaanza mwendo tena kurejea Bujumbura Burundi inshallah. Ni Rais TV, tulikuwa Rumonge sisi hapa. Tulikuwa Rumonge alhamdulillah. Kwa hivyo mnakaposhuhudia msafara tunarejea tena inshallah hadi Bujumbura Buyenzi. Na
Bismillahirrahmanirrahim. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Natanguliza shukuru kwa Mola wetu Manani, kufanya elimu nuru kuangaza duniani, na kisha kutuamuru tuondoke ujingani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu.